Wajumbe wakati ule walimshutumu Yesu ya kwamba mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Ilikuwa desturi kwamba ukinawa unawe mpaka hapa, si ndio? Lakini Yesu anawaambia ya kwamba kinachomuingia mtu akimtii unajisi, si ndio? Bali kimtokacho. Sawa? Na akasema yote yanayomtoka mtu mdomoni yanatoka moyoni, na yanayotoka moyoni ndo hayo matukano na kadhalika na kadhalika. Hata hapo Yesu hakuwa anaongelea chakula. Alikuwa anahitaji waelewe ya kwamba yanayomtoka mtu moyoni mwake ndiyo yanayoweza kumchafua na sio chakula anachokula. Chakula kitaishia kuwa kinyesi tu au mavi, itakuwa sampled vizuri, kinachotakiwa kitabaki mwilini, alafu kingine kitatoka. Soma hilo fungu
Marko 7 mstari wa 17 unasema, hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano.
7.
Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili?
Ameongelea kwamba ni mfano. Ule nini?
Mfano.
Mfano alikuwa ameutoa hapo juu. Anatoa ufafanuzi. Kwa nafasi yako soma hiyo sura kuanzia fungu la kwanza. Endelea.
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu akimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, uwivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya mafungu yote ukiwa ukiangalia juu juu, ni sehemu chache ambazo utakuta kisa kimetafsiriwa chenyewe hapo chini. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza mahali hapa, hakikisha ya kwamba usomapo neno la Mungu unasoma kwa ukamilifu wake. Achana na kamstari kamoja kwamba kwa kusema hivyo alivitakasa vyote, si ndio? Au alisema chinja ule, licha ya kwamba kuna vichafu na visafi. Neno la Mungu linasema alikuwa akifafanua. Haya mafungu mawili yanaonyesha ya kwamba vitu vinavyotutoka katika mioyo yetu, katika maisha yetu, katika midomo yetu, ndivyo vina uwezo wa kutuchafua. Lakini kisa cha Petro na Kornelio kinatufundisha ya kwamba hatupaswi kuwabagua watu wengine. Bwana asifiwe sana. Mungu hana upendeleo. Mungu hana nini? Angekuwa na upendeleo wewe usingekuwa hapa. Angekuwa na upendeleo mimi nisingekuwa hapa. Tungekuwa tumepotea tu huko. Injili ingebaki kwa Wayahudi tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini kafara ya Yesu Kristo ambayo aliitoa pale msalabani ndiyo inavunja kila kitu na kuhakikisha ya kwamba kila mwanadamu kwa kabila lake, kwa rika yake, kwa taifa lake anapaswa